Nimefadhiliwa na shule ya sekondari Nyabihore, shule iliyopo wilayani Serengeti mkoani Mara. Ili mpekuzi nipekue mpaka mwisho wa reli.
Kulikuwa na lugha tatu, kulikuwa ni Kiingereza na Kiha. Kulikuwa na kitafsiri, wanaotafsiri Kiswahili kutoka katika Kiswahili kuingiza katika Kiha.
Ulakoze mtama. Leo lifahamu kanisa langu katika nyayo za Wajerumani mkoani Kigoma. Msimulizi na mwandaji ni Kija Mpunzi. Hii ni AWR na Hope Channel Tanzania. Ni mazingira yao, ni maisha yao, ni desturi yao. Wapo katika milima na bonde zuri. Macho yangu yanaitazama nchi ya Burundi, ambapo ni kilomita chache kutoka katika kituo hiki cha kimishonari cha Heri Hospital, Heri Nursing. Historia ilianza kusimuliwa na kushuhudiwa na babu huyu, mtoto wa muuza chumvi, miaka ile ambapo tukirudi nyuma tena kwa miaka ya kutosha, utagundua alikuwa kijana mdogo asiye wa imani ya Kiadventista, aliyependa soka akiwa mdogo. Mtaani kwao kila jioni alionekana akisakata kabumbu.
Nilikuwa nasali kwa Wakatoliki. Tulikuwa tukitoka pale, tuko watoto wadogo wadogo tu tunacheza cheza hivi.
Siku moja majira ya jioni, muungurumo wa gari la kale ulisikika na mara moja mchezo wa vijana hao wadogo ukasimama. Kijiji kizima kikakusanyika. Macho ya mshangao yalielekezwa kutazama ni nini na ni nani aliyeikanyaga ardhi ya Munanila tena.
Siku moja nikasitukia, anyway tukasitukia gari imekuja ikapaki, naona mmepapita kwa fyondi pale bwana. Basi ile gari ilikuwa aina ya Land Rover. Mule mlikuwa na mzungu mmoja anaitwa Bwana Sparrow. Alikuwa na mke wake, alikuwa na watoto wake wawili, wa kike na wa kiume.
Ndipo hema ikasimikwa, familia ikaweka makazi pembeni mwa uwanja wa mpira wa vijana wale wadogo.
Wakasimika hema yao, hema ikawa iko gari ikawa iko barabarani hivi. Hasa kipindi hicho mimi nilikuwa na marehemu baba yangu, napotoka kusali huko kwa Katoliki, tunapita tunakwenda sokoni, soko hiyo ambayo mmeiona Mnanila. Baba alikuwa na biashara ya chumvi, kuuza chumvi katika yetu, watu wakuja kuchukua kiasi fulani wanapeleka
Kwenye ndoa.
kuunga mboga. Sasa tulipofika pale na watoto wenzangu, tukakuta gari imesimama pale, na huyo mzungu yuko pale na mke wake yuko pale na watoto wake wawili wako pale. Waka pembeni hivi wakasimika hema. Ile hema ndimo walimokuwa wakiishi.
Na mara moja zoezi la kutafuta eneo la kudumu kwa ajili ya umishonari likaanza. Fursa zikapatikana, ajira kwa wanakijiji zikapatikana, na wengi walifurahi kufanya kazi kwa mzungu bwana.
Walianza kutengeneza barabara ya kuteremka hapo napopaita Heri.
Barabara, wakaajiriwa watu kama vibarua, wakachimba barabara, wakateremsha mpaka kule hospitali kwenyewe.
Lakini hebu turudi nyuma kidogo. Unaelewa nini maana neno Nyamasovu?
Kuna majani majani fulani ambayo yakiota, walikuwa wakiezekea nyumba, yakiota yanakuwa chini kigumu, kikuchoma kinafanya uchungu mkubwa sana. Ndio jina hilo Nyamasovu.
Sasa ikawaje Heri kuwa maarufu kuliko Nyamasovu? Na kwa nini jina la Heri?
Kupata hapa mahali Heri Mission ilikuwa ni kazi kidogo kubwa. Walizunguka sehemu zote karibu Tanzania nzima, wanasema wanaoeleza mahistoria, zunguka huku kwenda huku ili wapate mahali pa kujenga hospitali. Zunguka huko, zunguka huko, fanya hivi, nenda kwa juu, nenda huko mikoa mingine mingine, yote hiyo. Wakaona hapakufaa, ila walipoona panafaa ni hapa, ndio wakasema kwamba jamani, tangu tumezunguka zunguka nadhani Heri hapa.
Sparrow alikuwa makini kweli kweli, maana alifahamu useremala wakati huo huo akiwa kama daktari, na ndipo nyumba ya muda ikajengwa eneo la Heri. Baada ya hapo karakana ikapatikana, chumba kidogo cha matibabu kikapatikana, kisha nyumba ya ibada kwa watumishi wote ikapatikana. Na hii ni ndani ya nyumba ya mishonari Sparrow.
Akaanzisha kistoo, kibanda ambapo wanaweka vitu vyake vya ujenzi na vitu vingi, kama store tu kubwa. Ile store huko kwa nyuma ndio akawa anakaa na yeye na mke wake, wakafanya kisebule kwenye store hiyo hiyo kubwa tu. Kila watu wakienda kazini wanafanya maombi pale kwanza, anawasalisha na nini nini na hivi hivi.
Kama kawaida ya watu wa kanisa langu, popote ni fursa, na ndio maana hata Nyabihore Sekondari, kanisa langu katika jimbo la Mara, likaona ni fursa kuanzisha wilayani Serengeti mkoani Mara. Hivyo basi hata kwa Sparrow aliona fursa ya injili kwa wafanyakazi alioajiri kwa ajili ya ujenzi, maana kila siku asubuhi walikuwa wakifanya ibada hapo kabla ya kuanza kazi.
Ilikuwa ni ajira kubwa sana, watu walikuwa wengi sana, maana kuna kuchimba mawe, kuna kutengeneza matofali, kuna kukata miti, kuna kusomba miti, kuna kuchimba hii misingi na vivi hivi. Yule mzungu alikuwa na kazi kubwa sana.
Kanisa langu likaanza ndani ya nyumba ya Bwana Sparrow. Polepole watu wakaanza kuipenda ibada, maana wafanyakazi wa ujenzi na hospitali wote walizimba nyimbo za kusifu. Maisha yakasonga, siku zikakatika, Munanila ikaitika, Heri ikafahamika bwana kuwa hapa napo wapo watu wa Mungu waabudio, na ndipo baadaye wakajenga kanisa dogo, kanisa la miti.
Kanisa likaanza pale pole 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 pole, watu wanakuja kusali, watu wanakuja kufanya kazi, wanafanya kazi pale, wanasali pale na vivi hivi. Mwishowe hospitali ikawa imeanza kumalizika malizika hivi, wakaanza kuwezeka, piga lipu, piga sakafu na vivi hivi. At the same time kwenye lile banda lile store lile kulikuwa na chumba kingine cha kufanyia matibabu.
Wanatibia pale, na baadaye wakajenga kanisa ya miti na udongo, kanisa la udongo hapa kwa nyumba ambayo anakaa Dr. Ine. Wakajenga pale, tukawa tuna watu wanasalia pale, na sisi tunakwenda pale kama kujipenyeza penyeza tu hivi, lakini baadaye ndio tukawa tu humo Wasabato.
Tambua, katika harakati za kuipata Heri, wanaume walikuwa wataalamu kweli kweli. Walifikiria wakaumiza vichwa, alafu wakajiuliza, tutapata wapi sehemu ya maji safi na salama? Mabomba wakayaweka, mfumo wa maji ukakaa sawa, na hapo wakasema tena, du, heri hapa, maana maji yapo pia.
Pale kwenye chanzo cha maji, ili watengeneze mabomba ya kuteremsha hayo maji kule hospitali. Watu wachimba barabara, watu wachimba mifereji, na mzungu mwenyewe Bwana Sparrow alikuwa mfanyakazi hodari sana, anatengeneza uwanja pale. Kulikuwa ni mahali ambapo pana milima hivi, wanachimba chimba uwanja ili kufanya palingane sawa sawa. Alafu wakaanza kujenga
Na tusonge mbele, harakati za ujenzi wa majengo ya huduma zilikuwaje?
huo mfereji wa msingi wa hospitali. Ulipomalizika ndio wakaanza kujenga. Ulikula mawe mengi sana, wanajenga nini, watu wengine wakafundishwa fundishwa ufundi, wanaitwa kina Enoki Barandaje, Enoki Maguru. Watu wengine wakafundishwa kuwezeka ni na Warundi wengine wengine waliokuja kufanya kazi pale.
Huduma zikatolewa. Kama kawaida ya wamishonari wa kanisa langu walitembea na mambo makuu matatu, yani elimu, afya na dini.
Mimi ni Amoni Choroha Rugonda. Wakati hospitali ilipokuwa inajengwa, nilikuwa bado kijana mdogo, lakini wa kuweza kuona vitu na kufahamu. Baada ya hapo, siku ya Sabato wanasali, lakini siku zingine wakawa wameanzisha shule ya msingi humo humo kwenye jumba moja la miti imewezekwa na nyasi. Baadaye wakaihamisha kwenda kujenga sehemu nyingine kwenye uwanja huu huu wa misheni, lakini ulikuwa unaitwa Nyamasofu. Ile jengo alikuwa anasalia kama walivyokuwa wameanza, wanafanyia maombi humo, halafu na watoto wanasomea humo humo. Baadaye ndio wakajenga kanisa moja tena la matofali mabichi. Matofali mabichi hilo upepo ukawa umekuja ukaliangusha. Baada ya hapo wakaihamisha hiyo kanisa, ilikuwa chini ya hospitali. Walipoihamisha wakaipeleka kando kando ya hospitali, lakini walikuwa bado wanasalia pamoja wote, watu kutoka nje ya hospitali na watumishi wa hospitali walikuwa wanasalia pamoja.
Hapo ndipo wamishonari maeneo ya Heri walipolisimamisha kanisa la kihistoria, kanisa la Nyamasovu. Ibada zikafanyika tena kwa lugha ya Kiingereza kwenda Kiswahili, lugha ya Kiswahili kisha kwenda Kiha, kama anavyonisimulia mtama huyu.
Kulikuwa Kiswahili na Kiha, lakini kabla hiyo nyingine ilikuwa baada ya yule mzungu alikuwa ni mchungaji na ni mdaktari. Kulikuwa na lugha tatu, kulikuwa ni Kiingereza na Kiha. Kulikuwa na kitafsiri, wanaotafsiri Kiswahili Kutoka katika Kiswahili kuingiza katika Kiha. Majifunzo yote yalikuwa yanakwenda hivyo. Hata wakati wa mahubiri kanisani, ndani ya kanisa ilikuwa kuna mtafsiri Kiswahili na Muha. Hata kwenye lesoni ilikuwa ni hivyo.
Baada ya miaka kwenda, ikawalazimu kanisa jingine kuanzishwa, na hili likalenga watumishi wa hospitali pekee, na kisha Nyamasovu ikajitegemea, kanisa ambalo mpaka sasa limezaa makanisa ya kutosha karibu wilaya nzima ya Buhigwe.
Kwa jina naitwa Erasto Kare Bunduhuye, ni mshiriki wa kanisa la Nyamasovu, kanisa la kihistoria, kanisa la kwanza kabisa kwa mkoa wetu wa Kigoma. Ninajisikia kuwemo katika kanisa hilo la kihistoria lililoanzishwa na wamishonari wa kwanza kabisa kuingia katika maeneo haya ya Manyovu, kijiji cha Mnanira, lakini mtaa wa Nyamasovu ambao zamani ulikuwa ukiitwa mtaa wa Heri. Sasa hivi tunaendelea na ujumbe, na ukizingatia kanisa hili moja tu limezaa makanisa mengi tu. Kijiji tu hiki kimoja tu cha Mnanira kina makanisa yapatayo kama 9 hivi ambayo yamezaliwa na kanisa moja. Lakini hata hivyo kihistoria katika mkoa wetu wa Kigoma makanisa asilimia kubwa yametokana na kanisa hili la Nyamasovu, kanisa la wamishonari wa kwanza walioleta.
Na sasa turudi Heri. Miaka imeenda, kanisa langu limejivunia kuwepo kwa kituo hiki, na nimekutana na mtaalamu wa miaka ya nyuma ambaye mikononi mwake maisha ya watu wengi Mungu aliyanusuru.
Kwa majina naitwa Dr. Stanley Kigembe Champanda, na katika kazi hii ya uuguzi nilipokea kutoka kwa Mr. Johnson Milambi, na nipo sasa katika hospitali hii ambayo tumekuwa na sifa nzuri ya kuwa katika hospitali hii, maana wagonjwa wanakuja na kutibiwa katika wodi hii. Tunamshukuru Mungu, wagonjwa wanafurahia huduma zetu ambazo tunazitoa katika hospitali yetu ya Heri Adventist Hospital. Na katika maeneo haya wagonjwa wanamuona Mungu katika utumishi tunaowasaidia na kuwahudumia. Wanafurahia kwa sababu tunaanza kwanza na maombi tunapowatibu, alafu tunawakabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu, maana katika kutibu kwetu tunamtegemea Mungu. Mungu ndiye anawaponya, sisi tunawahudumia katika hali ya binadamu. Hapa katika wodi hii tumetoka kwenye wodi za zamani, kwenye jengo la zamani, tuko katika jengo sasa la jipya. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu ametupatia nafasi ya kuwa na majengo mapya katika wodi zetu tulizo nazo za wodi za wanaume, wodi za wanawake na watoto, pamoja na jengo la wazazi. Wanafurahia kwa sababu katika huduma zetu wameendelea katika eneo hili au katika jamii yetu kumwona Mungu katika huduma zetu. Hilo ndilo tunashukuru sana. Wanapoondoka hapa, waliopona basi wanakwenda wanakimshukuru Mungu kwa sababu ya huduma zetu katika hospitali yetu ya Heri Adventist Hospital.
Mimi naitwa Yusta James Kihagara Ndereka, mzaliwa wa hapa Heri Misheni, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuuguza mzazi wangu ambaye ni mama. Niko hapa katika hospitali hii ya Heri, na Nimekuja hapa kwa sababu hii hospitali yetu inaendelea kuhudumia wagonjwa vizuri, wanapata matibabu vizuri na wanaendelea kuwavuta hata wengine wanakuja kutibiwa katika hospitali hii. Na kitu cha kwanza katika hospitali hii ya Heri ni Waadventista wa Sabato. Wanaanza kwanza mambo ya imani, wanajifunza neno la Mungu na kisha wanahudumia wagonjwa. Na wanapoendelea kupata afya wanarudi nyumbani na wengine wanakuja tena kutibiwa katika hospitali hii. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kutupatia kituo hiki cha Heri tukiwa watu wazaliwa wa hapa na tunaendelea kupata huduma hapa. Asanteni.
Ni desturi ya kuyafanya mapinduzi. Sasa kanisa langu limeibadili taswira, huduma zimetolewa, jamii imelishuhudia. Dr. Ine amenisimulia.
Hello, my name is Dr. Inge Henry. I am a surgeon working here at Heri Adventist Hospital in Manyovu, Buhigwe district of Kigoma. In our hospital, we offer surgical services, medical services, pediatric services, and care, maternal and child health care. We offer a full range of our laboratory services. We're able to do hormonal analysis, immunology, and all of that. We also have a radiology department. We do x-rays and ultrasound. Eventually, essentially a hospital that is functioning at this moment at what is described as a district level hospital. We are growing way beyond that. We have a dream and a vision to change that story soon. We also have a training program. We have a college where we train nursing students and also clinical medicine students. We are presently rebuilding Heri and growing Heri. The last couple of years, we have built 3 wards. We just completed the pediatric ward and neonatal care unit. And in line with the vision, we've been doing this phase-wise, in line with the vision of rebuilding and regrowing and growing Heri, we are soon going to rebuild this hospital, the old main building of the hospital. We are re-roofing it, we are repainting, changing everything, including electrical, plumbing, floor, and all that. So basically, by the time it's done in a few months, we would essentially have a completely new building. We've been dreaming and praying about that, and we're thankful to God that we have, by God's grace, been able to secure the funding for that. What we are looking at is growing to first become a regional referral center and eventually a zonal hospital in, by God's grace, 10 years. And we know it is possible because of what the Lord has been doing in the hospital in the last couple of years. And we are very thankful to the leadership of the church that we have had. Since we've been here, they have been supportive over the years, from past leaders to the present leaders, who understand the place of medical care in the care of humanity, and also as the right hand of the gospel. And so we are really thankful for the support that we've been getting from them in so many years, so many ways. Without the support of leadership, the hospital would have gone aground by now. And so we're really thankful for them, as we are really enjoying their support, and know that by God's grace with them, we will get to where we should have been more than 10, 20 years ago.
Ili kuijenga kesho ya wacha Mungu na watu wenye hofu ya Mungu, kanisa langu liliona ni vyema kuanzisha kituo cha elimu ya afya ya ukunga na uuguzi, na hapa tunajipiga kifua kwa kuwa jumuiya ya wanafunzi hawa itahudumia jamii kwa moyo na kwa kweli.
Angaza safari yako ya elimu katika mandhari ya kipekee itakayokupa utulivu wa kujifunza. Pembeni kidogo ya mji wa Kigoma, kwenye safu za vilima, ndipo kilipo chuo cha uuguzi na tiba Heri. Hapo utajifunza kutoka kwa wabobezi na chini ya uongozi wa walimu wenye shauku ya kuona mafanikio yako katika ujuzi na tabia. Tunakukaribisha katika chuo cha uuguzi na tiba Heri, ambapo tunatoa kozi za uuguzi na ukunga katika ngazi ya cheti na diploma. Pia kozi ya utabibu katika ngazi ya cheti na diploma. Tunayo miundombinu ya kuwezesha kujifunza kwako na hospitali ambapo utaweza kufanyia mazoezi ya ujuzi wako. Tumesajiliwa na serikali kuendesha huduma hii. Karibu Chuo cha Uuguzi na Tiba Heri kwa elimu bora.
Tunafundishwa kujali na kutibu, lakini Mungu ndiye mponyaji mkuu.
Hivi ni nani atasimama na kusema kuwa kanisa langu halijali? Emu uje na hoja iliyoshiba, na kama huwezi acha nikuambie kuwa kanisa langu limedhamiria kuibadili taswira. Alitibiwa babu ndani ya jengo hili, sasa mjukuu anatibiwa ndani ya jengo hili zuri na la kisasa. Jukumu la kanisa langu kupitia idara ya afya sasa ni kuibadili taswira ya Heri. Heri hapa, na hapa ndipo huduma zote zitadumu kutolewa kwa ubora wa hali ya juu. Nilifurahi sana kudhaminiwa na shule ya sekondari ya Bihore ili kuniwezesha mpekuzi kupekua hata kwenye mitambo ile iliyofungwa miaka ya kale ili ifue umeme kwa ajili ya eneo la hospitali ya Heri. Watu hawa walikuwa wataalamu kweli kweli, walifikiria mbinu chanya kuipata nishati ya umeme. Huko nako nilifika, shajara ilikamilika kuandikwa, mazingira magumu nilipita. Ni nani atasema mzee wa nyayo za mpekuzi hana moyo wa kimishonari kama wamishonari wa kale? Basi kama ndio, wote tuungane na kusema hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Je, kanisa lako limefanyaje kuijenga na kuiendeleza historia na shughuli za kiutume kwa jamii inayowazunguka? Tafakari na kisha chukua hatua. Msimulizi na mwandaaji ni Kija Mpunzi. Hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.